Wa, binadamu anaweza fanya ujichukie. Hadi ushangae kwani Mungu, kwani alifanya makusudi kukuumba? Anyway, ni sawa tu. Imagine mumekaa na beshte, mnaongea, anakuuliza, na bidhi unafanya kazi gani? Bila maroho ama makoro, unamwambia kazi yako yenye unafanyanga. Jue inakulipa, inakulishia watoto, inakusomeshea, so hufai kudanganya mtu. So unamwambia ile kazi yenye unafanyanga. Anashout anakuuliza, Gai, unafanya kazi kama hiyo? Gai, ni ndingĩruta wĩra ta ũcio. Mi siwezi fanya job kaa hiyo. Kai, mpaka unashangaa, Kai, kwani iko na nini? Anyway, una assume na hiyo inaisha. Kulingana na wewe vile uko, ubebanishangi mambo, unasahau na by the way inakutoka kwa mind. After miezi kaa 3 hivi, huyo huyo tu rafiki alikwambia hawezi fanya kazi kaa hiyo, hata kaa kazi zimekosa, yeye hawezi fanya kazi kaa hiyo. Anakupigia simu ama anakutumia message, anakwambia please, hebu nifanye favor ya 1K ama 2K, nitakurefund nikilipwa mshahara. Nilifutwa kazi mahali nilikuwa nafanya kazi, nangoja wanirudishie pesa, wanilipe, nitakurefund. Sasa nikuulize, wewe unaweza peana? Unaweza pea mtu mwenye alikwambia kazi yenye unafanya hawezi fanya, hata kama kazi zimekosa? Hebu niambieni, wewe unaweza peana? Unaweza kopesha mtu kaa huyo?